Hapa duniani kwa sababu dini hii, vile vyote vilokatazwa vile baadaye tunakuja kupewa, isipokuwa liwati. Yapo mambo hatupewi, liwati, ushirikina hatuji kupewa. Wanawake tutapewa wengi wengi tu. Hey. Subhanallah, pepo ya chini wanawake 72, mume huyu mmoja. Wetia wivu tu mpaka nife ndo mume wangu labda aoe. Na peponi hivyo hivyo, ujue kwamba hutokuwa peke yako. Umeshindwa hapo, utaenda ingia peponi, mtu wenyewe vurugu tupu wewe. Kusoma kwenyewe hukusoma, unamng'ang'ania mume tu. Utafikiri komba kachukua dodobivu.
Pasua baba.
Hao wenzio wataolewa na nani? Na mume mmoja mmoja tu, mume mmoja popote. Kwenye disco unaambiwaje? Si wahuni wanakwambia wanawake bure, wanaume ndo watoe hela. Sasa huko wanaume ndo watakuwa mali kama ilivyokuwa hapa. Sisi wanaume mkipenda wanawake msipende, sie ndo mali kwanza. First hour.
Pasua.
Ndio sie tuwe juu, Mungu ndo alivyotufanya viongozi sie. Kwa hiyo hilo jambo kafanya Mungu, unalalamika nini wewe mwanamama? Darasani utaikwenda, mimi mume wangu akioa na mimi naondoka hapa. Ondoka na ujahili wako, nenda huko. Ukiondoka wanaume, mwanamume ashoka. Sasa ukiondoka tu midamu nafasi anayo, umeikimbia taeda, huitaki, anaingia mwingine kiboko hapo hapo. Ndio mwanamume anajiamini namna hiyo. Na mwanamke ili mjue ana subira, anaweza kumstahimilia mumewe. Kuna wanawake wanaweza kumstahimilia mumewe akiweko kitandani anaumwa, akamhudumikia, akampata ibi, akampata bide, akamfuta kamasi, akamfuta udenda na kumuuliza unataka chapati au unataka keki, unataka juice, kastahamili. Sasa wengine wanastahamili kwa ugonjwa, mpaka kinyesi anachukua beseni, mpaka watu wasema mwanamke ana subira. Na nyinyi mnafika kusema mwanamke mwenzetu ana subira, yeye mimi singeyaweza we yale. Yule tena Mungu kamjalia. Yule yule uliosikia kauguza mgonjwa bwana kashapoa, kenda wa mke mwingine, kashavunja TV. Kashaanza kutoa makabati, kashaagizia baby carry ije ichukue vyombo, bwana anaoa. Alipokuwa anaumwa hakutoka ndani. Astaghfirullah, subhanallah, Mungu mpe afya mume wangu, mjalie kila la kheri, subutu. Liposikia anaoa wazimu kichwa tele. Jamani, ataniua mimi na pressure. Kwani Mungu kasema watu wakiwa na pressure waume asioe? We mgonjwa nini? Na nalisema hili makusudi kwa sababu wengine lina wauma, lina wachoma, lina wakereketa, mtaendelea kuuma.
Pasua baba.
Ndio.